Kuzuia risasi kwa imani za kishirikina kukamponza mvulana wa miaka 12 ameiaga dunia. Ni mvulana kutoka taifa la Nigeria ambaye ameuawa na kaka yake alipokuwa akijaribu hirizi mpya ya kuzuia risasi. Imenikumbusha kidogo hivi kuhusiana na kisa cha vita Majimaji katika dhana iliyotumika kuwa maji ya miujiza yangeweza kuzuia risasi. Achana na hiyo, kijana Abubakar Abubakar wa jimbo la Kwara katika taifa la Nigeria ameripotiwa kumuua mdogo wake aitwaye Yusuf Abubakar mwenye umri wa miaka 12 kwa kutumia bunduki ya baba yao, na hiyo ni mara baada ya wao kuamini kwamba wamejiimarisha kwa imani za kishirikina kwamba wamepata ulinzi wa uhakika wa kuzuia kupenya risasi katika miili yao. Kijana Yusuf alipigwa risasi kwa bunduki ya zamani inayojulikana kama Dane Gun, na hiyo ni kwa mujibu wa polisi wa jimbo la Kwara ambao wametoa taarifa hiyo. Polisi sasa wanamsaka anayedaiwa kufanya mauaji hayo ambaye ni Abubakar Abubakar. Hata hivyo, pamoja na kutothibitishwa sana kwamba hirizi inaweza kutumika katika ulinzi wa kuzuia risasi katika miili ya binadamu, lakini baadhi ya watu wa taifa la Nigeria wao wanaamini kutumia hirizi kunaweza kuwafanya wakajiweka mbali na kudhuriwa na risasi, lakini pia matukio mabaya ambayo yanadhuru miili yao. Kumekuwa na ripoti kadhaa za watu kuuawa mara baada ya kupima hirizi na dawa za kishirikina za kuzuia risasi. Haijabainika kuwa ni kwa nini ndugu hao wawili walikwenda kupata ulinzi hasa wa hirizi. Yusuf Abubakar inasemekana alifariki dunia papo hapo mara baada ya kupigwa risasi, huku kaka yake mkubwa akitorokea msituni, na hiyo ni kwa mujibu wa ripoti ya polisi. Baba wa watoto hao wanafanya shughuli za uwindaji na polisi wamewataka wazazi kufuatilia shughuli za watoto wao na kuepuka kufanya shughuli zisizo halali.